Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naendelea na tafsiri ya Surat Al A'la. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbih isma rabbikal a'la. Naam, litakase jina la Mola wako mlezi aliye juu kabisa. Alladhi khalaqa fasawa, yule ambaye aliyeumba na akaweka sawa kila kitu katika viumbe vyote alivyoviumba. Walladhi qaddara, na ambaye amekadiria kwa vipimo mwenyewe Mola. Fahada, na akaongoa. Fahada, akaongoa katika kila makhluqat, katika viumbe vyake vyote alivyoumba ameviongoza katika vile vya kutekeleza katika nyadhifa alizowekewa kila kiumbe, ikiwa binadamu, ikiwa wanyama, ikiwa ndege, ikiwa chochote kile. Mwenyezi Mungu ameweka hidaya kwa kila kitu, kamwelekeza. Na akaja baadaye kueleza walladhi akhraja almar'a, kama tulivyoelezea, na kwamba yeye ndiye aliotesha malisho, lakini basi faja'alahu ghuthaan ahwa, akayafanya ghuthaa yale majani yaliyokaukiana yakawa mepesi kabisa, laini, yanachukuliwa na upepo, yanachukuliwa na mifuriko ya maji, ghuthaa sail, penye kukumba tu sail, maji yanapoteremka ya mvua kutoka maeneo ya juu kuja chini baada ya mvua kali kunyesha, kila kinachokuwa ghuthaa sail wanaita. Tayib, ghuthaa kama anavyosema marehemu Yasin Rushdi katika utafsiri kwake anasema alladhi akhraja almar'a faja'alahu ghuthaan ahwa. Hapa anatuambia neema kubwa aliyotuneemesha kwamba tumeweza kuishi kwa ajili ya kuotesha malisho mbalimbali kwa ajili yetu sisi kuweza kuishi katika ardhi hii, lakini pia akasema faa hapo hapo faja'alahu ghuthaan, hayo ambayo kwenu nyie ni tunu, mkikosa hivyo hamna maisha. Nimejalia yakawa nini yaliyokaukiana na piga weusi yakawa yameharibika, hayana faida yote, kangojea kuchukuliwa na vumbi na upepo na mifuriko ya maji. Haya, anasema Sheikh Yasin Rushdi katika maneno haya, anasema yushiru, hii aya unaposoma hivi anasema inakupa hisia kwamba nini hii binihayati dunia, kwamba dunia ina mwisho wake. Kaumba kitu kizuri, kina manufaa, kina faida, rehma kwa Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake, halafu hapo hapo ikawa havina maana. Husana ahwa inatuonesha, anasema Yasin Rushdi rahmatullah alayh, yushiru binihayati dunia, kwamba huu ndio mwisho wa dunia, ndio kila kitu. Hii ibra, funzo. Wa bi anna kulla bidayatin la buddu min an-nihaya, ya kwamba anasema kila mwanzo chenye kwanza la budda, lazima itakuwa na mwisho wake. Wa anna ba'da alquwa dha'f, anaendelea kusema na kwamba baada ya nguvu unakuja udhaifu. Wa ba'da shabab shayb, na baada ya ujana unakuja uzee. Inakupa shuur hizi, inakupa ihsasi unaposoma waladhi akhraja almar'a faja'alahu ghuthaan ahwa, na akazidisha kwamba neno anbata la kasa akhraja, ametoa, kadhalika alkhuruj, na nyinyi mtatolewa katika ardhi. Neno akhraja maneno chungu nzima yanaweza kutumika khalaqa wa anbata na nini, akasema la akhraja, kadhalika alkhuruj. Kwa hivyo maneno haya kwamba sisi binadamu na viumbe vyote vilivyoumbwa, sisi binadamu bidhat abnaul aghyar, ni watoto au watu wenye nini, wenye kubadilika, hatuwezi kukaa nini. Adawamu alhal min almuhal, Anasema Arabu, dawamu lhal min almuhal, kudumu hali moja tu ni kitu muhali, haiwezekani. Nahnu abnau lakhyar, lazima tubadilike, tutoke kwenye nguvu eh? Na ndio kwa maana na aya nyingine support, tilka alayamu nudawiluha baina nnas, hizo siku zinapita tunabadilisha badilisha. Yule mama miaka 10 nyuma, 15 alikuwa maskini anaomba yule, leo milionea. Yule alikuwa bwana matajiri kweli, magari mangapi yako kwao nje, sasa hivi maskini, hayo maisha yenyewe tabu tabu. Wa tilka ayamu nudawiluha baina nas, yani ujue kwamba nini, kuna mabadiliko yanakuja. Mwenyezi Mungu hubadilisha maa alwaqti, maa alwaqti. Lakini yule aliyebakia kwenye imani yake na akaondoka duniani kwa imani yake, huyo naambia nini? Min almuflihin, katika waliofuzu. Tayib, baadaye tukasoma Ghuthan ahwa, sanuqri'uka fala tansa. Sanuqri'uka, tutakusomesha. Kuna tofauti baina ya kusema sanuqri'uka na sanuqri'u laka. Ha? Tutakusomea ili wewe, laka wewe kwa ajili yako, ili usikilize upate kujua. La, tutakusomesha moja kwa moja. Na mtuma bosi Jibril aje kwako akufundishe kila kitu. Jibril alayhi salam anakuja kufundisha. Sanukriuka fala tansa. Jibril, wama adraka ma Jibril. Kwa sababu wewe baina walimu una choose. Ah, mwalimu fulani yule akisomesha ufahamu chochote. Nimechukia subject fulani kwa ajili ya mwalimu. Hausikii maneno hayo. Nakwambia bwana, mwalimu fulani akija bwana, unaona raha, anachokisema kinafahamika taratibu, anafahamisha kwa uzuri kabisa. Uongo bwana, unaona raha. Wengine bwana akikusomea Qurani unaipata maana katika kusoma kwake, hakunayo. Sasa unaonaje iko mwalimu anayesomesha huwa Jibril alayhi salam, na mwenye kufunzwa khairu khalqillah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kusomesha kukubwa hii bushra kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sanuqri'uka. Na unaonaje baada ya kusema sanuqri'u laka, tutakusomea, ikawa sanuqri'uka. Na si hivyo tu, na ukienda chini halafu anasema nini hapo? Akasema wanuyassiruka lilyusra, hajasema wanuyassiru laka, tutakufanyia mepesi kwa ajili yako. La, tutakufanyia uwepesi wewe mwenyewe. Haya maneno makubwa, kuna tofauti kubwa baina hii na hii. Yaani unaposema tutafanya mambo ya mepesi, wanuyassiruka lilyusra, na tutakusahilishia yawe mepesi kwako, yaani tutafanya haya mambo nuyassiruha laka, wanuyassiru laka, tutafanya mepesi ili nini? Usipate tabu, kama unaweza kujirakibisha kwa nini. La, wewe mwenyewe mzima utakuwa mepesi, akili yako, tabia zako, kila kitu chako. Kama tu Bibi Aisha aliulizwa nini sifa za Mtume, kana huwa khuluq yake, akasema Quran, khuluqul Quran, kama kwamba Quran yamshi ala al-ardh, yani kila kitu kimekuwa chepesi katika damu yake, katika akili yake, katika yake, kila anaona raha kabisa katika kufanya. Hii ndio maana yake nuyasiruka, hii ndio maana yake sanuqri'uka, anachosomewa anaona raha kabisa, kushushiwa wahi. Kwa hivyo kuna maana kubwa kwamba kajaliwa nafsi yake, vitendo vyake, amali zake, kufikiri kwake, imani yake, kila kitu chake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyetawala tarbia tu, malezi yake. Adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, kama alivyosema Mtume, amenifundisha adabu, amenielimisha Mwenyezi Mungu, Rabbi Mola wangu mlezi akaniboresha katika kila kitu cha adabu. Kwa hivyo tunaposoma sanuqri'uka fala tansa, tutakusomea au tutakusomesha ili nini? Usisahau. Kwa hivyo hii bishara nzuri sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tutakusomesha wewe uliokuwa usijua kuandika wala kusoma tutakusomea wanajaluka la tansahu hadha alquran, Tutakujalia usisahau kabisa Qur'ani hii abadan, hina taqra'uhu, mpaka siku ya kuondoka duniani utakuwa unaisoma kwa vilivyo sawa sawa, na utawafundisha umma wote mpaka siku ya Kiyama. Sanuqri'uka fala tansa, ya kwamba Mwenyezi Mungu kajalia miujiza kubra kama tulivyosema jana li Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabii, an yahfadhu hadha alquran, ahifadhi Qurani hii duna kitabatan wa duna qira'atan, bila kuandika, bila kusoma. Uko wapi nisome basi nipate kuhifadhi? Leo nataka kuhifadhi Surat Al A'la, unachukua peji ya Surat Al A'la unafungua, sio? Unasoma sabbih isma rabbikal a'la, sabbih isma rabbikal a'la, sabbih isma rabbikal mara 20 30, halafu unakwenda aya ya pili, au sio? Si ndio tulivyohifadhi, au sio? Bikathrati taraddud duna an yuraddid, kahifadhishwa na kasomewa Mtume sallallahu alaihi wasallam duna kitabatan wa duna qira'atan wa duna tardidin, bila kuraddid, kuripiti tena na tena wa duna an yuhfidhahu ahad, na kuto kwamba mtu amkae naye amhifadhishe, kaa basi mhifadhishe, soma aya ya kwanza, soma ya pili, soma aya, halafu au kumsikilizisha mtu ansikilize, ikiwa nimekosa nisahihishe. Ndio tunavyofanya ya mtu akusomeshe akusomee, au mtu nini akusikilize unavyosoma, halafu akusahihishe, au sio? Aliyekuwa anajua zaidi kuliko wewe, au sio? Kwa hivyo haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapitia. Sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa, wala hutosahau. Na katika miujiza mikubwa kwamba hatosahau. Mtu yote anahifadhi, una dhamana gani kwamba wewe hutosahau? Na unaweza kusema mimi sitosahau hii aya hii, nitasahau hii. Iko siku unasema hivyo, una full confidence kwamba nazijua. Unapokuja ukasalisha ukasoma haya hapo hapo, neno moja tu limekaa hujui kuendelea, neno moja umekwama, hujui kuendelea mpaka unakuamuliwa. Na huu unaonyesha udhaifu wa binadamu, na hii kuonyesha utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuhifadhishwa kitabu ambacho asahau kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametakafal. Na alipokuwa anapata tabu kila anaposomewa Jibril kwa mara mwanzo, sabbih isma rabbika ala, sabbih isma rabbika, sabbih isma, la, anaambiwa la, sanuqri'uka fala tansa, tutakufundisha wenyewe sisi. Akaambiwa la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, la tuharrik bihi lisanak. Akisomewa mwanzo anapupa, anahamu, bashar, binadamu anataka hifadhi kabla ajenda aya ya pili. Jibril anaisoma mara ngapi? La, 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 usiharikishe ulimi wako, sikiza, tulia tuli, sikiliza tunachosomewa basi. La tuharik bihi lisanaka, kufanya ajal haraka, litajala bila. Sisi juu yetu Mwenyezi Mungu asema inna alaina jam'ahu, juu yetu sisi kukusanya hizi, wa qur'anahu, na kuisoma Qur'ani, kukusomea. Ukishakusomea halafu tena na wewe kasome, خلاص itakuwa mshaka. Na hii miujiza mingine kana Mwenyezi Mungu ametakafa na jambo hili, na alivyosema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeshusha dhikra na sisi tukahifadhi. Kuhifadhi toka Jibril kumfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwafundisha waumini masahaba wake, na masahaba wakaendeleza na kuitawanya Qur'ani hii na kusomesha na kufanya fikra kwamba bora Qur'ani hii kusanywe. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna, kulikuwa watu wanaandika katika masahaba, wanaandika kwenye ngozi, wanaandika kwenye mawe, wanaandika kwenye majani makavu, wanaandika sijui kwenye nini, wakiandika wakiweka. Hata ilipofika wakati wa Abubakar Siddiq, Umar Khattab akamwambia Abubakar, kwa nini hatuhifadhi Qur'ani? Vita vya Yamama vilikuwa kali na Musailima al-Kadhab katika vita vya nini, wakati wa Abubakar Siddiq watu 80 katika hufadhi Qur'ani wamefariki, wamekufa shahidi katika vita vya Yamama watu 80. Wanaona 80 hawa walikuwa wakiongoza na Qur'ani hii ikifundishwa na hawa, la, hakuna ila tudawini Qur'an tuiandike.
Akakataa, akakataa Abubakar, mwisho Mwenyezi Mungu akamfungulia kwamba bora tuandike. Ndio ikaanza kukusanywa, wakaanza kukusanya mpaka ikaandikwa Qurani. Kisa kirefu, lakini tuje katika nini, kwamba kule kusomewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kunatosha kwa ajili ya yatakafaru bihi Mwenyezi Mungu kwamba hii Qurani itaendelea mpaka siku ya Kiyama, na zikichukuliwa Qurani zote zikachomwa moto zikatumbukizwa baharini au zozote, siku hiyo hiyo itatolewa Qurani sawa sawa bila hata harufu moja wala fatha na kasra kubadilika, pale pale, na hakuna kitabu chochote kilichohifadhiwa na mamilioni ya watu na kusomwa kwa mamilioni ya watu. Kila dakika katika ulimwengu kuna watu wanasoma, kila dakika kitabu kinasomwa katika sala, katika ibada zote, katika kusomeshwa, katika kila dakika kitabu hichi kinasomwa. Na Mtume sasa sana alipokuwa anasomeshwa, asiyejua kuandika wala kusoma, Mwenyezi Mungu ametakafar kwamba tamhifadhisha, la tuharik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu, basi tukishasoma sisi, fattabi' qur'ana, fuatishia kisomo chetu atuchokusomesha Jibril. Hivyo ndivyo nini na Mwenyezi Mungu alivyomwambia kwamba tutakufundisha hadha Qur'ana kwa yote haya na utaisoma. Na Jibril alayhi salam alikuwa akimhifadhisha ila akhir umrihi sallallahu alaihi wasallam, mpaka anaondoka. Na wakati ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye hajakuwa akifungua kitabu kufanya muraja, kulifanya revision, alikuwa anasema nini? Anasema taahadu hadha alquran, taahadu hadha alquran. Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul taahadu hadha alquran, isomeni hii Qurani kila siku, isomeni hii Qurani. Taahadu hadha alquran, taahadu bimaana regularly, isome kama desturi, ikiwa kila siku juzuu, kila siku juzuu mbili, kila siku kadha, baina baada sala, baada nini. Taahadu hadha alquran, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema taahadu hadha alquran fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi, au riwaya nyingine fawalladhi nafsi biyadihi, nawapa. Na hichi ni moja katika viapo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, uharikuha kaifa yasha. Na anatafuta himaya ya Mwenyezi Mungu, anatafuta radhi za Mwenyezi Mungu, anatafuta hidayah ya Mwenyezi Mungu, kusema ni nafsi yangu iko mikononi mwake, anafanya anavyotaka. Ya Rab, ishrah li sadri, ewe Mola nielekeze katika yaliokuwa ya kheri. Fawalladhi nafsu Muhammad biyadi la huwa ashaddu tafallutan. Anasema hii Qur'ani ashaddu tafallutan min al-ibli fi aqliha, kwamba hakika hii Qur'ani ina escape from memory, inatoka katika nini, dhakira yako, kuliko akilegezewa kamba tu ngamia huyo kata kamba huyo kakimbia, au sio? Hasa zama analinganisha baina ibil na kukata kamba kakimbia, ikiwa kamba ishazeana ishakuwa kongwe tena, na Qur'ani namna ilivyotoka. Ndio kwa maana akasema nini, taahadu, someni. Na Mtume sasa alikuwa akisoma sana Qur'ani na akifundisha sahaba zake kila mara. Kwa hivyo tunaposoma aya kama hii na hadithi kama hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaona umuhimu wa nini? Umuhimu wa Qur'ani. Kuna mmoja akasema hadha kitabullah, anasema nini? Hadha kitabullah. Tazama ombi lake, anasema hadha kitabullah, hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu, hilmi An yahtawihi qalbi, ndoto yangu nataka moyo wangu uibebe Qurani, iweke izuie kwake katika moyo. An yahtawi nini? Qalbi, wala yukhtiu fihi lisani, wala sije kakosa hii Qurani katika ulimi wangu wakati wa kusoma, isikosee, nisome sahihi vile vile kama unzili. Wa an yuqalu li, ndoto yake yasema, wa an yuqalu li fil janna, na niambiwe huko peponi, niambiwe nini? Iqra'u, iqra warattil, iqra warqa warattil ya sahib alquran. Nafsi katika moyo wangu wewe, soma na upande daraja na uisome kama ulivyokuwa ukisoma duniani, ewe sahib alqurani, uliobeba Qurani katika moyo wako. Hii umnia hii nini, ambition ya mtu anayetaka Qurani kae kifuani, na wengi wana haki, lakini kuifanyia kazi hatuifanyii kazi. Lakini kila mmoja ana ndoto kama hii, lakini upeo wa ndoto hii ukatekeleza ni jitihada kubwa ya mtu anakaa na kuhifadhi Qurani. Mambo mengi tunahifadhi yasiokuwa na maana chungu zima. La wakati ule ungelikuwa unatumika kwa Qurani ingelikuwa jambo kubwa sana. Taib. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposomewa kama hivi, sanukuruka fala tansa, fala tansa, hutosahau. La tansa bimaana ni la takhsha nisyan, usiogope, hutosahau. Usiogope kule kusahau, hutosahau. Anamgarantii Mwenyezi Mungu, fala tansa. Na inaweza kuleta maana la tansa, usije ukasahau kuhimizwa. Fala tansa, yani chukua hima kubwa sana, inaweza kuleta maana hiyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaogopa mwanzo, hasa ilipokuja illa ma shaa Allah, sanuqiruka fala tansa illa ma shaa Allah, isipokuwa nini? Isipokuwa akipenda Mwenyezi Mungu. Yani hal inaleta maana kwamba illa ma shaa Allah an tansa, ila anapotaka Mwenyezi Mungu. Hal inaleta maana ila anapotaka Mwenyezi Mungu sahau ndio utasahau, au inaleta maana nyingine? Na wengi wanaposoma kijujuu inakupa maana hiyo, atakusomea Mwenyezi Mungu fala tansa illa mashallah, akitaka kusahau ndio utasahau. Sababu ina maana kwamba ilikuwa iko chance ya kusahau, au sio? Anakwambia Yasin Rushdi rahmatullah alayhi, kimkoti tena sasa hivi anasema illa masha Allah, illa bimashiatihi, kwa jambo lolote atakavyo mwenyewe. Walistithna, istisna lazima itajwe exception to the rule kwa watu wengine, lakini kwa mtume hakuna exception hiyo. Hiyo kufahamisha tu watu ili nini? Liyataalamu nnas, watu wajue kwamba anna Allah ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu mweza wa kila kitu. Kaambiwa fala tansa wala utasahau. Na aya kama hizo anasema Yasin Rushdi rahmatullah alayhi, zimetumika aya kama hivyo, ila masha Allah, sio kusudio kwamba utapotaka utasahau. Ilipokuja aya anasema khalidina fiha, khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma shaa rabbuk. Siko hapo, wanaambiwa watu wa motoni hao, mtakaa milele ndani yake kwa mpaka anapotaka Mwenyezi Mungu. Masha Allah khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu, kwa muda wa utakavyodumu mbingu na ardhi, illa masha Allah. Hal Mwenyezi Mungu masha rabbuka, Mola wako lam yasha, hajataka Mwenyezi Mungu wale watoke motoni wabakie khalidina fiha. Wametoka? La, hawajatoka, lakini imetumika uslubu hiyo illa masha Allah, masha rabbuka lam yasha an yakhruju minha bal shaa lahumul khuld, amewatakia wakae milele, hao wanastahili kukaa milele.
Kwa hivyo ila mashaallah ni stress tu ya kutia nguvu kwa maneno kama Mwenyezi Mungu inakuwa. Na ikaja nyingine aya inasema nini? Wala inshina lanadhhabanna, lau tungelitaka, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wala inshina layadhhabanna billadhi auhaina ilaika, lau tungelitaka tungelichukua tukatoa kile ulichokihifadhi moyoni mwako. La inshina, lau tungelitaka. Je, kataka Mwenyezi Mungu? La, abada. Wala inshina, lau tungelitaka, lanadhhabanna billadhi auhaina ilaika, tungelikunyakua tukaiondoa kile ulichokihifadhi ilaika, thumma, ikisha, la tajidu laka bihi alaina wakila, ikisha wewe utatafuta mwakilishi wako kukupigania ili irudi tena moyoni mwako, hutopata ila Mwenyezi Mungu mwenyewe. Tazama aya hiyo, hal Mwenyezi Mungu amemwondoshea? La, abada, imebakia mpaka siku ya kufa kwake, na Qur'ani iko moyoni mwake Mtume sallallahu alaihi wasallam akifundisha wafuasi wake. Wala in shi'na lanadhhabanna billadhi awhayna ilaik thumma la tajidu laka bihi alaina wakila, abadan. Lakini ukitizama wewe mwenye kuhifadhi Qur'ani, kam turidu min alwaqt, wakati gani unataka kuhifadhi? Aya moja unaisoma mara ngapi? Kipande cha aya, sio aya nzima. Aya nyingi refu unaweza kuikata aya sehemu 10 pengine au 8, mara chungu, unahifadhi kipande kipande. Aya tudain utahifadhi mara ngapi? Na ukikaa mwezi mmoja miwili kama hujasoma ipitie, utazame tupokwama njiani. Au uongo? Peji nzima ndo atwal aya fi Alquran, aya ya deni, aya ya ngapi? Aya 282 au 283 katika Sura Al-Baqara. Haya, hifadhi kila siku, utahangaika wewe, utapata tabu kwa kuhifadhi. Sio tuhifadhi vizuri, na mtu anahifadhi vizuri mara ya mwanzo anaposoma aya akazisoma sana, akazitumia katika sala zake za sunna kila mara kwa wiki nzima ile, anapohifadhi zile aya fulani, hapo ndo mpaka unahakikisha zimeestablish katika moyo wako, zimeshatulia pale, ndo mara nyingi zinakuwa zile aya nini zimeshakaa. Na wasia wa Mtume sasa, taahadu hadha alquran, someni regularly, unakuwa kila baada ya muda katika khitma yako unapopitia aya zile unajikumbusha, ili nini, la tuflit hadhihi alayat, zisitoke hizi aya wakati wa kusoma. Kwa hivyo wewe unahitaji wakati mwingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hitaji mara moja kasomewa, imeshakaa wala hajasaulishwa. Ijaz katika wahi, miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliowekewa na Mwenyezi Mungu wake. Mwenyezi Mungu anataka we anahifadhi yote. Hadha huwa alquran. Na fala tansa, sio usisahau, linafia negative, lakini linahia kukataza. La tansa, hutohifadhi, hutoisahau kabisa. Au bimaana kama wengine wanavyosema la tansa, fala tansa an ta'malu bihadha alquran, ifanyie kazi hii aya, iwe ndio njia za kujifunza, amali zako ziwe kwa mujibu wa aya. La tansa an ta'mal bihi, umeshahifadhi sasa, ifanyie kazi, itendee kazi. La tansa an ta'mal bihi. Hii baadhi almufassirin wameeleza hivyo. Inshallah kwa hapa tutasita leo, taendelea inshallah kesho. Wa bihadha naktafi wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.